Ambaye ameitiwa tu kutenda kazi yako. Thank you Lord. Situpige makofi. Tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inua tu mikono yako miwili, funga macho yako. Natarajia kwamba baada ya kipindi hiki, baada ya ibada hii ya siku ya leo, mambo yako hayataenda kuwa vile yalivyokuwa jana, vile yalivyokuwa leo, vile yalivyo kwa sasa. Bali Bwana ataachilia roho wa mabadiliko katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako haitaguza watu ambao wana roho ya bahati mbaya. Miguu yako itakupeleka mahali kuna favor katika jina la Yesu Kristo. Mara nyingi kwa wanadamu inaonekana hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Mimi niliye mbele yako ni ushuhuda tosha kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anajibu maombi ya watu ambao wako na imani. Mwambie tu Mungu kwamba Baba, nimekuja mbele zako nikijua ya kwamba kwako yote yanawezekana. Inawezekana ulikimbilia wanadamu lakini wakakudisappoint. Ndio wakati nimekupa fursa ya kipekee kumwambia Bwana ya kwamba nimedhihakiwa vya kutosha, nimeaibika vya kutosha. Hata saa zingine ninatafuta kitu ambacho nikiambia watu ambao ninakitafuta, nikikosa ninashindwa nitawaambia nini? Nikikosa hicho kitu ninashindwa nitawaambia nini? Hata inafika mahali ambapo unadhani kwamba unaona kwamba duniani umebaki peke yako. Dada yangu, ndugu yangu, ambia Mungu kitu asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, usinipite Jehova, maana ninajua kwako yanawezekana Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako mfalme wa wafalme, nikiwa Bwana nimenyenyekea mbele zako Jehova, nikiomba ya kwamba baada ya ibada hii Bwana kuwe na mtu ambaye atapata ushuhuda tosha Jehova, na kuwe na ushuhuda ambao utafanya mtu asisahau neno ambalo limetolewa kwa madhabahu haya Jehova. Neno lako linasema ya kwamba Jehova, unapotaka kumkomboa mtu unatumia neno ambalo unaliweka kwa kinywa cha mtumishi wako Bwana. Ninaomba Jehova kwa jina la Yesu Kristo, wako watu hapa ambao wamekata tamaa na haya maisha Bwana, achilia roho ya matumaini juu ya maisha yao asubuhi ya leo Bwana. Achilia roho ya matumaini juu ya maisha yao. Wengine hata wajui watoto wataenda shule namna gani Bwana. Ni masaa ambayo yamefika Bwana, Roho wako Mtakatifu akafanya operation katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako wa fedha akashuke juu ya mtu aliye mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hata wengine Jehova wako na roho ya kukataliwa na roho ya bahati mbaya Bwana. Ni masaa yamefika Jehova, tunaomba ukashuke Jehova, ukashuke Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Wengine hata wale ambao waliowatumainia, walioweka matumaini kwao Jehova, wamewakataa wakasema hawafai mbele zao Bwana. Ninaomba Jehova ya kwamba Mungu wa kibali ukashuke katika jina la Yesu Kristo. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Where the Lord is, where the Lord is, where the Lord is, everything's possible. Lipo Bwana,
Yote yawezekana.
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote
Yawezekana.
Alipo,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Sema tena, alipo Bwana, alipo Bwana Yesu,
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana,
alipo Bwana,
alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana.
Biblia inasema kwamba inaongelea kuhusu faida ya kukutana na Mungu katika maisha yako. Ukiwa tu katika hiyo hali, kuna faida mingi ambazo zinatokana na kukutana na Mungu ama kukutana na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Number one, God, when you encounter God, He will provide because God is a provider. Sijui ni nini katika maisha yako, sijui ni nini hii imekuwa jiwe katika maisha yako. Wakati Mariamu walikuwa wanaenda katika kaburi la Bwana Yesu, walikuwa na huzuni mioyoni mwao, hata kama tunaenda kuna jiwe liliwekwa juu ya kaburi, na kwa sababu walijiona kama wao ni wanawake, wakasema kwamba nani atatuondolea lile jiwe? Sijui ni nini katika maisha yako unaachilia ama unasarenda ile uhitaji mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana, ni mimi, ni mimi ninabisha malango yako. Biblia inasema ya kwamba bisha na mtafunguliwa. Ninataka utaje jina lako, mwambie Bwana, ni mimi fulani ninabisha malango yako, ni mimi fulani ninabisha malango yako. Ninaomba Bwana ukafungue milango ya pesa, milango ya mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Mpendo wa Mungu, karibu katika maombi, bisha hayo malango, kwa sababu nina imani kwamba yanaenda kufunguka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja asubuhi ya leo Bwana kubisha malango yako Bwana, tumekuja kubisha malango ya baraka, tumekuja kubisha malango ya mafanikio, tumekuja kubisha Bwana. Tumeona wengi waliobisha malango yako yakiwa yamefunguka katika jina la Yesu Kristo. Fungua malango ya fedha Bwana, ili kwamba ibada ya leo Jehova Katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu umefungua milango,